Kuanza sikukuu yao, sikukuu ya wanawake ambayo kitaifa inafanyika mara moja kwa mwaka. Wanawake, ondoka uangaze, nuru imekuzukia. Wanawake, ondoka uangaze, nuru imekuzukia.
Kwa Yesu hakuna huzuni, ni raha tupu. Mimi nakaza mwendo nifike mbinguni, yo, yo. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Hata kama nimelala njaa na wengine wamenidharau, mimi nakaza mwendo nifike mbinguni, lolo. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nilipookoka walicheka, eti kuokoka ni ushamba, sijali napiga mbio nifike mbinguni, lolo. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Wamenihesabia siku, wanasema nitarudi nyuma, bado nasonga mbele nikamwone Yesu. Mimi nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Usijali maneno ya watu.
Unajua nini dada K?
Ehe.
Yaani siku ya leo nimefurahi sana. Unajua kwa nini nimefurahi?
Ehe.
Yaani kuna andiko fulani kuu ambalo WWK wanaenda nalo ambalo linatoka kwenye Isaya 60 sura ya kwanza, ondoka uangaze.
Wow. Unajua binafsi nimepokea hili neno kwa namna tofauti sana.
Yes.
Yaani neno la Mungu limetutaka sisi wanawake, sisi mabinti ambao tuko duniani kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi cha siku za mwisho, tuondoke tuangaze, maana nuru ya Bwana imetujia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alipokuwa anafundisha pale, alikuwa anatuambia tuchukue hatua. Mimi nichukue hatua, wewe uchukue hatua. Hatua gani? Hatua ya kufanya, kulitendea neno kazi, kuondoka, nuru yetu ing'ae duniani kote, tuwe wajumbe wazuri wa Yesu Kristo.
Amen. Unajua nini dada K? Kuna wengine hapa watu wako wanatutizama wanajiuliza hiyo nuru ni kitu gani? Yaani nuru ambacho mimi nimejifunza, nuru ni ile Bwana Yesu anavyoingia ndani ya moyo wako. Sasa anavyoingia ndani ya moyo wako anakupa nuru, anakupa ule uwezo wa kuangaza ile nuru kwa watu wengine, yaani kuwafundisha watu wengine wenye dhambi, kuwaleta kwake kwa kuwafundisha maneno mazuri, kwa kuwafundisha maneno ya Yesu, kuwatia moyo ambayo watu wamekata tamaa. Kwa hiyo nuru ni ujumuisho wa vitu vingi sana ambavyo Mungu anatamani sisi kama watu wake tuweze kuviachilia kwa mataifa.
Nipende kukushauri ndugu yangu unayetutazama kwamba ili neno lisiwe tu neno la kawaida, bali neno ambalo utatembea nalo katika siku zote za mwaka huu, yaani ukaangaze, ukawe mfano, ukapate kuwa nuru katika kila sekta ya maisha yako, kwenye familia, kwenye jamii, kwenye kanisa na katika kila jambo ambalo unalifanya.
Yes. Yeah. Yeah, na katika taifa kwa ujumla, unajua usipochukua hatua, yani ile nuru inakuwa kama tu ipo kama tu kitu cha kawaida katika maisha yako. Lakini once you take a step ahead, utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana.
Nasema uchanue kwa jina la Yesu aliye hai. Na katika hii wiki ya WWK mimi nimekuwa naona kuchanua, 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 jamani, haleluya, kuchanua.
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya Bwana. Usifiwe. Usifiwe Bwana, usifiwe milele, usifiwe Bwana, haleluya.
Asifiwe. Jina langu naitwa Wintiapa Msengi. Mimi ni binti na ni mshirika wa MCRC, yani Msewe Christian Revival Center. Binafsi napenda kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mwanafamilia wa wanawake watumishi wa Kristo wa mahali hapa. Wiki hii tumekuwa na semina kubwa, semina ya baraka ambayo tumekuwa tukiongozwa na Mama Neema Mgaya ambaye ni mkurugenzi au ni mmoja ya viongozi wa jimbo la Mashariki ya Kati. Tunamshukuru Mungu sana kupitia neno lake ambalo lilikuwa linatoka katika Isaya 60 mstari wa kwanza ambalo limetutaka wanawake kuinuka na kuangaza. Kwa kweli binafsi nimeweza kujifunza na nimeweza kulichukulia neno hili kama sehemu ya maisha yangu, kwamba limenitaka kuangaza katika sekta zote, kuangaza katika kiroho, kuangaza katika sekta za kijamii, familia na biashara na mambo yote ambayo ninayafanya. Napenda kumwomba Mungu kwamba kama nilivyojifunza au kama mimi nilivyochukulia somo hili la kuinuka na kuangaza na kuchukua hatua, basi ikawe sehemu ya maisha yako pia. Mungu akusaidie kuangaza, Mungu akusaidie kufanya sawasawa mapenzi yake. Nuru hii inapokushukia ina maana kwamba nuru ikawe ni sehemu ya maisha yako. Nuru hii ikapate kukusaidia kutangaza habari za Kristo katika kila sehemu unayokuwepo, katika kazi yako, katika familia na katika sekta zote. Mungu akubariki sana, naamini utaenda kuinuka na kuangaza tena kwa mwaka huu 2018. Kama ilivyo sera yetu hapa kanisani, think big and plan big, ikawe sehemu ya maisha yako pia. Mungu akubariki.
Na heshima nyingi sana mbele za Mungu kwa kibali hiki, sio kidogo, ni kikubwa. Na kwangu binafsi ninaona ni upendeleo kusimama mbele yako na kukuambia habari za Mungu. Tamani kukuambia kitu kimoja, fanyika rafiki mzuri kwa rafiki yako, wenye nuru iliyoangazia na waliofunikwa na utukufu wa Bwana. Hata akiwa rafiki ana mguso, akikwambia pole na kuinua. Amen. Pole zingine nyepesi, yani hata kama unakuwa kama hujasikia kitu. Akikwambia Mungu akubariki unashangaa, unasikia mifupa inanenepa. Lakini kuna Mungu akubariki nyingine nyepesi, zinatoka kwenye neno zinaishia hewani. Tunataka vitu vyenye mguso. Amina. Tunataka vitu ambavyo vinatoka kwenye chemchemi ya mtu aliye hai, ambaye nuru ya Kristo iko ndani yake. Hata kiwa tu rafiki yako unasikia kunenepa, unajiona uko salama. Lakini sio unakuwa na rafiki afu unaanza kuongea kwa mipaka. Unasema nitaongea, nisiongee, nitaongea. Yaani unakata kona kwenye sentensi zako mwenyewe. Tamani ukiwa na rafiki awe ni rafiki ambaye anagusa moyo na anakusaidia. Naomba rudi nyuma kwa marafiki zako uone aina ya marafiki zako. Dakika moja. Asubuhi tulikuwa na dakika moja nyingine. Tukasema sio ile dakika moja tumkumbuke marehemu. Hii dakika moja naomba uchuje na kuchekecha marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Pata rafiki sahihi atakaye kufaa na aliyekusudiwa na Bwana. Halafu rafiki sahihi mara nyingi huwa hawi permanent. Kwa hiyo my friend Dalia, siku ukiona urafiki wetu unapungua, ujue kuna nafasi yako Imeisha, inatakiwa aje mwingine ambaye atafiti kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Amina. Kila stage tunayopitia katika maisha ina watu maalum ambao lazima tuende nao ili mambo yasonge. Si kama naongea na wewe. Using'ang'anie rafiki wa darasa la kwanza. Yale yalikuwa mambo ya kidarasa la kwanza, kiprimary primary, wakati mwingine anakuwa na nafasi yake kwenye eneo lile na ni sahihi. Ukifika stage nyingine ya sekondari, Mungu anakupa watu wengine. Unaposogea chuo na kuanza maisha, vile vile Mungu ana watu waliokuandalia. Lakini wakati mwingine tunashindwa kuangaza kwa sababu tu unataka ung'ang'anie mtu uliosoma naye primary. Hana mabadiliko yoyote kwenye maisha yako, haongezi thamani yoyote kwenye maisha. Oh, nilikuwa naye huyo, nimetoka naye mbali. Mbali wapi? Mbona hamfiki mnakoenda? Hilo sio somo letu. Somo letu ni bado kuna jina. Isaya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio andiko letu la wanawake ambalo tumekuwa tukilizungumza tangu siku ya Jumatano. Tumeongea vitu vingi sana. Sisi sijamuuliza mchungaji utaratibu wenu. Sisi kwetu ukihubiri ibada ya kwanza maneno hayo hayo na ya pili yanakuwa ni yale yale, isipokuwa katika ufunuo mwingine. Bwana asifiwe. Sasa naomba niende hivyo, lakini nataka niwape faida kidogo. Kuna vitu sikuvisema ibada ya kwanza. Sasa nahisi kama watu wengine niliwaona ibada ya kwanza, kwa nitasogea kwa haraka zaidi ili nifikie eneo lile ambalo sikufika asubuhi. Amen. Mwambie jirani yako uwe salama na mwalimu wetu. Amina. Anaongea haraka lakini anaeleweka. Amen. Kabila lake lina watu fulani wazuri, wanapenda watu. Amina. Anatokea Njombe. Amen. Hebu punga mkono unayetoka Njombe hapo. Amina. Kuna wakati fulani nitaka kuja hapa, kuna mtu mmoja akaniuliza, kwa nini uabudu Msewe? Au kwa sababu wewe sio Muhaya? Nikasema hapana. Yaani kumbe kanisa ina watu mchanganyiko, si ndio? Watu wabaya. Hebu rudia hii sentensi, watu wabaya. Wanataka kututenganisha. Washindwe. Amina. Tukawa tunaangalia nini maana ya kuondoka, kuangaza na utukufu kushuka na nuru kutuzukia. Tukaona kuondoka ni kuchukua hatua, lakini kuangaza ni kuonyesha kile kitu ambacho Bwana amekiweka ndani kwa ile nuru ambayo imefunika maisha yetu. Na tukasema utukufu ukituzukia ni kwamba tunapata uwezesho wa kudhihirisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Sasa huyu mtu ambaye amekutwa na haya mambo, ili andiko amelibeba, anabadilishwa tabia za kiroho, lakini bado haishii tu kubadilika kiroho, lakini na matokeo mengine ya nje yataonekana kwa mtu huyu. Tukaangalia jinsi ambavyo ili tuangaze kuna vitu gani vya kufanya, tukasema sana, lakini kubwa katika yote ambayo tulikuwa tunayasema, tulikuwa tunasema kwa habari ya kulinda moyo, kwa sababu kwenye moyo ndiko kwenye chemchemi za uzima wote, uwe ni uzima wa rohoni na uwe ni uzima wa mwilini. Moyo ukipata shida, mwili utapata magonjwa, mwisho wa siku tutakupeleka. Lakini moyo huo huo ukipata shida ya kiroho utadhoofika, mapepo yatakushambulia, udhaifu utaingia, hautakuwa imara kiroho. Bwana asifiwe. Kwani kiungo pekee ambacho chenyewe kinatoa chemchemi za uzima, uwe ni uzima wa rohoni au uwe ni uzima wa mwilini. Tukaingia kwenye sayansi kidogo, tukaona jinsi ambavyo moyo kama usipotunzwa kiafya madhara yake ni nini. Tukaona kwamba madhara yake ni mengi mno na jinsi ya kucontrol tukaiona. Hiyo ni siku ambayo imepita. Lakini sasa leo asubuhi na sasa hivi natamani nikukumbushe mambo machache yafuatayo, kwamba tunaadhimisha sikukuu yetu hii kwa sababu kuu maalum. Sababu ya kwanza ni kwa sababu hii sikukuu yetu ya wanawake ni miongoni kati ya vitu ambavyo vilisababisha idara hii ya wanawake ianzishwe. Wakati idara hii wale wanawake wa Kimarekani wanapata maono na mafunuo ya kuanzisha chama cha wanawake watumishi wa Kristo, moja ya makusudi ilikuwa ni kumtengeneza mchungaji. Sasa tuko mahali hapa wanawake wiki hii kufanya vitu kwa ajili ya kumtengeneza mchungaji. Amen. Tunafanya kiroho kwa sababu najua kiroho ukiangaza vizuri utakuwa nguvu zaidi kwa mchungaji, utamtia nguvu mchungaji katika kufanya kazi yake mahali hapa. Lakini bado kimwili, kama kimwili wanawake Tutaonyesha kwa jinsi gani tunaweza kumtegemeza mchungaji wetu siku ya leo. Lakini tunafanya sikukuu hii pia kwa sababu kuna watu katika Biblia ambao walisimama na watumishi wa Bwana na Mungu akawatokea, akawafanikisha, akaonekana kwao, wakabarikiwa na wakawa watu strong. Na sisi tunatamani kuwa strong kama yule mwanamke Msarepta, mjane yule, lakini still tunatamani kuwa strong kama yule mwanamke Mshunami. Yeye alifanya vitu vikubwa peke yake, na sisi tumeutamani utumishi wa huyo mwanamke. Sitasema sana, nitasogea mbele. Lakini kama haitoshi, tukasema tumesoma habari za Suleiman sana, tunazifahamu jinsi ambavyo alipata ile kuwa mfalme, na alipokuwa mfalme alikuwa na familia kubwa sana, na tukaona jinsi ambavyo alikuwa na maakida 12. Hao maakida, maandiko yanatuambia kwamba hao maakida 12 kila mwezi kulikuwa na akida moja aliyekuwa anaitumikia nyumba ya mfalme, anailisha, na alikuwa anailisha kwa vitu vifuatavyo. Tukasema kwa mwezi mzima huyu akida alitakiwa afanye mambo yafuatayo. Ahakikishe kwamba anapeleka unga nyumbani kwa Suleiman magunia 9. Anapeleka unga wa ngano mzuri magunia 18. Anapeleka kondoo 3,000 na anapeleka ng'ombe 1,800. Na kama haitoshi, anatakiwa apeleke kuku walionona, apeleke ayala na kulungu wasiokuwa na idadi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya mtu huyu, na bado tukajiona sisi kama wanawake tunafanya, lakini tunamuomba Mungu aendelee kutusaidia kufanya zaidi, kwa sababu nguvu hii ya utumishi huu alifanya mtu mmoja. Utasoma kwa wakati wako Wafalme wa Kwanza 4:7 na kuendelea mpaka 5:6 kule inaeleza hizo habari nyingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Na kukimbiza. Amina. Lakini simanielewa. Haya. Sasa kitu ambacho natamani tukianza kukiangalia kwa undani kidogo, halafu tufike mahali fulani pazuri ambapo asubuhi hatukufika, tuangalie mifano ya watu ambao waliangaza. Hakuna mtu anatamani kukaa kwenye giza, na hakuna mtu anatamani kwamba asionekane yupo. Kila mtu anatamani aonekane yupo. Sasa ili uonekane upo, ni lazima uruhusu hii nuru ndani yako ifanye kazi. Amen. Na kwa sababu tayari ina uwezesho wa utukufu wa Bwana, huna haja ya kuhofia wewe kuonekana upo na unatumika pamoja na Kristo. Tukamwona mtu mmoja, tutamwangalia, anaitwa Isaac. Isaac yeye anapatikana katika Mwanzo 26:12 mpaka 14, halafu na mistari mingine inaendelea. Maandiko yanatuambia jinsi ambavyo Isaac Mungu alikuwa amembarikia. Na kumbuka huyu alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Alikuwa bado yuko kwenye lile joto zito la kwamba Mungu ameahidi baraka nyingi sana kwa Ibrahimu ambazo na sisi leo tunazipata. Lakini mwenzetu huyu walikuwa ni wale watu wa kwanza kwanza kule wa kufaidi matunda ambayo Mungu kwa kinywa chake alimbariki Ibrahim. Maandiko yanasema kwa sababu ya kutembea katika shauri la Bwana la maisha ya Isaka, Mungu akambariki na akamfanyia mambo hayo yaliyoandikwa hapo. Msomaji, twende pamoja. Maandiko yanasema, msomaji maandiko yanasema 26:12. Maandiko yanasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Akawa mtu huyu na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, nao Wafilisti wakamuhusudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu tumemwona alikuwa ni Isaka ambaye yeye Mungu alikuwa amembariki. Amembariki maeneo yapi? Alianza kumbariki katika kazi za mikono yake. Sasa tukasema kwamba ili mtu aliyeokoka aonekane kweli nuru imemzukia, ataanza kiuhalisia kuziona baraka za Mungu kupitia kazi za mikono yake. Amen. Kwa stage ya kwanza kati ya saba ambazo Isaac alizipitia, ya kwanza alipokuwa kila kipanda mbegu 100 moja inazaa 100. Amen. Ina maana kwamba kila anachokifanya kilikuwa kinajiongeza mara kadhaa. Watu wazuri wa hesabu watatuambia ni mara ngapi. Amen. Ni mara 100. Amina. Kwa sababu 1 kwa 100 si ni 100 eh?
Kwa ni mara 100 ya kile unachokifanya. Tunategemea hivi kwamba kama ni 1 kwa 100 inamaanisha hivi. Nikatoa mfano ambao ni rahisi wa bodaboda, kwamba kama tunamwendesha bodaboda na bodaboda yake moja ya biashara, tunatarajia huyu bodaboda wetu kwamba zitakuwa zinaji multiply kwa 100, kwamba kidogo tu mara alianza na bodaboda moja, ghafla na bodaboda 100, na kama haitoshi huko mbele zitaendelea kujiongeza. Kwa hiyo vinakuwa vijiwe vyote ni vya bodaboda mshirika wa Msewe Christian Revival. Amen. Jamani, huyu tunamtaka hapa tena, sio mmoja, tunataka wengi, kwa sababu kuna steji za kupanda na kubarikiwa katika kazi za mikono, lakini bado tunatakiwa tufike mahali kuwa watu wakubwa. Amen. Halafu tufike steji ya kustawi kama Isaka ilivyokuwa, halafu tuwe wakubwa sana, tuwe na mali ya kondoo na ng'ombe. Sasa wewe unaweza kuwa na mali ya magari na majumba. Amina. Na mavifaa na maproject ya kutosha, miradi yani mikubwa mikubwa, na watumwa wengi, kwa sababu na miradi mingi tofauti tofauti, utaajiri, utakuwa na mashamba yako mengi tu. Amina. Yaani unakuwa na meneja wa shamba, unakuwa na bwana mifugo, unakuwa na watu kama hao wote wanaripoti kwako. Amina. Kwa natamani nikwambie, kwa nuru hii ambayo Mungu anatutarajia, anatarajia tufanye mambo makubwa sisi wenyewe. Tufike mahali tuwe na uwezo wa kutoa sana. Amen. Na kufanya sana kwa ajili ya Bwana. Haitakuwa kwa faida yetu sisi wenyewe. Isaac amemaliza vizuri mwendo wake. Na ndio maana hadi leo ukiomba na tukiimba tunasema Mungu wa Isaka, Yakobo na nani? Na Ibrahim. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaviona ni kizazi ambacho kilishikilia agano la Mungu, amri zake na sheria vizuri. Wakatembea na Mungu, wakamuona Mungu kwa utamu wake wote. Amina. Kwa tunatamani na sisi leo kama wenzetu waliweza, na sisi basi tumekumbushwa na tumetiwa moyo na hili neno, tufanye kama wao walivyofanya. Anafika mahali maandiko yanasema huyu Isaac akawa na watumwa wengi sana, kwamba unakuwa mahali ikifika mwisho wa mwezi, yani kuna watu wengi lazima waje watoe ripoti kwako, na kama haitoshi kuna watu wengi lazima wewe uwalipe mshahara. Bwana asifiwe. Na kuna kusikiliza hoja za watu tofauti tofauti. Unajionaje ukikaa mezani halafu watu ndio wanaripoti kwako, wanaleta shida zao? Anatoka mimi katika mifugo yangu ng'ombe nimeshawapiga chanjo, wanaendelea vizuri, tulikuwa tunakamua lita 100, sasa hivi mzee zimefika lita 150. Unasema okay, mtumwa mwema, haya kaa pembeni, endelea kuchunga kundi sawa sawa, utamwona daktari nini na nini. Unaona inapokuwa daktari wa mifugo anasemaje? Ah, ng'ombe wako salama, hawana sotoka wala chochote kile, ng'ombe wanaendelea vizuri. Anatokea mwingine bwana mifugo anasema pamoja na kwamba nimeona mvua hazieleweki, nimeamua tufanye mambo, tuna install pale irrigation plant zitafanya kazi kwa mzee hapa, sisi tutazalisha mwaka mzima, kwa hatuna haja ya kuwa tunawaza nini. Anatokea marketing manager anasema mzee, nishatafuta soko lipo tena la bei nzuri, soko la ndani limejaa, lakini nimevuka mipaka kidogo, nimetafuta soko, tutaanza kupeleka mazao yetu China, tutapeleka Dubai, tutapeleka huko na huko. Kwa anatoa ripoti, anaondoka. Anatokea mwingine anasema mimi nilikuwa nasimamia watumwa katika nyumba hii, kila kitu mzee kiko sawa sawa, sio vitu vilipungua, tumeshajaza kila kitu kinakwenda sawa sawa. Hao watu wanakuja kwako. Nani hao hata wawili? Sio wale ofisini Muhimbili, wako mwenyewe kwa kampuni yako, kwa biashara zako. Jamani, kitakachotokea kwa mtu huyu tukifika stage hiyo ni kwamba hapa itatokea kitu kimoja tu anafanya mtu huyu mmoja. Bwana asifiwe. Tulifundishana siku moja hapa na kina mama, nilikuja tukaongea jinsi ambavyo nani alikuwa na mashujaa, Daudi alivyozungukwa na wale mashujaa, kwamba walikuwa wanafanya kazi mpaka Daudi anawaogopa. Daudi anapata kiu, anaomba maji, wanaleta, Daudi anayamwaga mbele za Bwana, kwamba wanafanya kitu kama wanamtisha Daudi. Unaonaje stage kama hiyo ukifikia, kwamba kiroho uko moto, lakini bado na uchumi umekaa vizuri, umestawi. Amina. Hutakuwa na hofu ya matangazo. Wakati mwingine tangazo kile sasa kuna mchango wote, si unaangalia ule si nyeupe haina kitu na haina kitu. Yaani unapata shida. Lakini kama uchumi uko vizuri, hata tangazo lijeje. Kwanza lisipokuja kwa mchungaji ofisini, mchungaji vipi? Ulikuwa na mpango gani wiki hii? Kuna tangazo kama limesahaulika hivi. Mchungaji anasema hapana, matangazo yote yamekaa sawa. Unaambia hapana, lile gari mchungaji hujalisemea. Lazima tuwe na gari la injili hapa. Tunaenda lini kwenye injili? Mchungaji, generator vipi bwana? Mimi na 500,000 yangu hapa mchungaji, generator inakuwaje? Hebu tuongezee tusonge mbele. Umeona eh? Mbona mnatoa macho? Mnatisha. Haya, sasa huyu Kuongezeka. Unajua na ubongo huu usiposhughulika hauwaga hauna akili nyingi, lakini kadiri unapoushughulisha ndivyo ambavyo na akili zako zinazidi kujiongeza. Sasa hii nuru ikishuka inafanya michakato yote hiyo, inakutengeneza, inakupa mikakati, inakuboresha akili zako, inaziongeza. Na neno linasema atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo kunatiwa nguvu na neno, lakini na ile nuru pia inang'arisha na kuboresha vile vitu ambavyo vilikuwa kama haviangazi ndani. Kilichotokea kwa Isaka baada ya hayo ni kwamba sasa akakumbuka kwamba babangu Ibrahim aliwahi kuchimba visima, lakini Wafilisti watu wabaya wakaja wakavifukia. Akaanza kazi ya kufukua visima, akafukua kisima cha kwanza, Wafilisti wakakigombea, akasema hakuna shida. Akafukua cha pili, Wafilisti wakakigombea, akasema haina shida. Akafukua cha tatu, hakikugombea. Akafika mahali akakiita Rehoboth, yaani Bwana ametufanyia nafasi. Bwana asifiwe. Kwa tunatamani baada ya wewe kustawi sana na adui kuanza kukuonea wivu hata kuacha, lakini bado ujitafutie mahali ambapo unarejesha kila kilichoibiwa na adui. Nimesema asubuhi, kama ni afya, hakikisha imerudi huko sana katika utumishi huu. Na miaka 10 ya mavuno tumebakiza mwaka mmoja, tulichokifanya ni asilimia chache. Kwa hiyo lazima tukimbie kweli kweli, angalau Mungu atuelewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatarajia kuona kama ni afya mbovu inarudishwa, unaanza kufungua kila ambacho adui alikinyang'anya, kila kama ni pesa, kama ni watoto, kama ni ndoa, chochote kile ambacho kile hakijakaa sawa, adui amekikamata, unamwambia achia. Amen. Huyo ni Isaac, alifanya kazi nzuri na leo tunaendelea kumsema. Lakini mtu wetu wa pili tunataka tumwangalie, huyu ni Yusufu. Yusufu yeye habari zake tunazijua sana. Bwana asifiwe. Lakini natamani tuanzie pale ambapo sasa mambo yake Yusufu yamekwenda vizuri, lakini nafika tu mahali anaibuka mfalme ambaye hamtambui nani? Yusufu. Kwa unaweza ukafika mahali ukaona kama adui hakutambui, lakini si kwamba adui hakutambui, ila anakutambua, ila hataki kukukubali. Amen. Watu wanaweza kukuona umestawi vizuri sana, lakini kama vile hawakuheshimu. Unaweza kuona ushauri mzuri sana, wewe mwenyewe unajifahamu, hapa naweza nikatoa wazo, lakini unashangaa wala wewe hawakuuliza, hata kunyosha mkono wala kama hauoni. Ishakutokea hiyo siku moja. Si umeona eh? Watamani useme, lakini hiyo nafasi upewi, unazuiwa zuiwa tu. Asubuhi nikatoa mfano, wewe ni mama umeolewa, mawifi wanakuja juu na kakako anatekwa nyara na mawifi zako, wewe upo ni mke jina tu hapo, lakini utendaji halisi wa ile nyumba kucontrol ndugu haipo. Bwana asifiwe. Yaani unaonewa onewa tu, usikilizwi, upo kama haupo, wanakuona upo upo tu. Sasa tukasema hivi vitu hivi, adui huwa anatengeneza mazingira ya kutunyanyasa kihisia. Ujione hufai, ujione hapo sio mahali pako, ujione hustahili. Lakini tukasema kwa mwanga huu, kwa nuru hii na kwa upako huu ambao Mungu anatuachilia mwaka huu, lazima kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya adui ya kuleta hofu katika hisia, kazi yake kubwa huwa anakuwa ameiona ndoto iliyoko mbele, anatamani ainue. Anayaona mafanikio yaliyoko mbele yako, anatamani ayazimishe, hatamani kuona unaendelea. Kwa hiyo anaanza kuleta vita, anaanza kuinua hisia kwanza ya kukunyanyasa. Unaanza kunyanyasika wewe mwenyewe binafsi. Yaani watu hawakuambii moja kwa moja, lakini unatengenezewa mazingira fulani hivi ambayo sio rafiki sana kwako. Sasa usipokuwa mwangalifu katika hayo mazingira, yanaweza kukuondoa katika mpango mzima wa kusudio la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakaanza kuteswa, wako Misri, wanaanza kuteswa kwa kufanyishwa kazi nzito, kazi za matofali, kazi za ujenzi, na wakatumikishwa katika mifugo. Maandiko yanasema tena kwa ukali. 13 hiyo inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi za chokaa, za matofali na kila aina ya mashamba, kwa kazi zote walizowatumikisha kwa ukali. Kwa unafika mahali mazingira yanakuwa magumu. Amina. Na upande mmoja, wakati wanateswa na hii hali ngumu ya kazi, Mungu alichowasaidia wana wa Israeli wakazidi kuongezeka. Na kwa nini walianza kuteswa? Ni kwa sababu Farao aligundua kwamba hao watu wanaongezeka, akaona hao watu watatuzidi, watatumiliki kwenye nchi yetu wenyewe, kwa hiyo tuanze kuwatesa ili wasiongezeke. Lakini bado wakawa wanaongezeka. Alipoona mtihani wa kwanza.
Inayokuja kwako. Jamani, mtoto wa kiume, mtu wa kiume si mwenye nguvu. Amina. Unaweza ukapanga kabisa mwaka huu nitafanya 1, 2, 3, mikakati mizuri, mipango mizuri, lakini unashangaa tumeshamaliza karibu kota inaisha ya kwanza, hamna kinachoendelea wala dalili iliyopo. Si kama mnaona hapa ni mtoto wa kiume anatafutwa uwawe, lakini tunamwambia shetani hapana. Amina. Naomba uungane na mimi kusema hapana. Amen. Na Mungu ashukuriwe, wale wakunga wakawasaidia wakina mama, wale watoto hawakuuawa. Habari hiyo sitaisema sana. Lakini namba 3 ambacho adui alianza kukifanya kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kufanyaje? Ni sasa watoto wa kiume wamezaliwa, akaamuru wakusanywe watoto wote wa kiume watumbukizwe mtoni. Na hilo zoezi likawa limeendelea na mateso yao yakawa yameendelea. Lakini Mungu ashukuriwe, miongoni mwa wale watoto alikuwa ni mtoto Musa. Bwana asifiwe. Mungu akamtunza vizuri kwenye kisafina, tunaelewa. Na hapa kuna mambo matatu ambayo nataka tuiangalie kwa haraka kwa habari hii ya Yusufu na wana wa Israeli, kwamba mpango wa kwanza wa kuwatesa haukufanikiwa. Ndio hivyo hivyo ambavyo hata sisi kwa nuru ambayo Kristo ameiachilia kwetu, adui hata aje na mipango mingapi, hata ikiwa zaidi ya mitatu, hautafanikiwa hata mmoja. Lakini bado anasema kwamba mimi siwezi kusema. Huyu alikuwa ni Musa. Kwanza anajiona yeye mwenyewe hafai, anajiuliza mimi ni nani hata niende huko unakonituma. Na kumbuka kwamba wakati huu ni wakati ambao sasa wana wa Israeli wamelia kilio sana, kimefika mbinguni, mateso yao yamefika kwenye stage ambayo wanahitaji msaada wa Mungu. Mungu anaamua kwenda kuwakomboa, anaamua kumtumia Musa. Mungu amemwamini Musa kwamba anaweza, na anamfahamu Musa kwamba ana kigugumizi, na anamfahamu Musa kwamba wanaweza wasimuelewe sana kwa sababu yuko kwenye nchi ya ugeni. Bwana asifiwe. Lakini huyo huyo ndio Mungu ambaye anatamani amtumie. Hasa Musa hapa akawa anakataa, anasema yeye kwanza ni nani hata aende kwa Farao? Anasema kwanza yeye hawatamwamini, anasema kwanza hawataisikia sauti yake, na bado anasema kwamba yeye hawezi kusema. Tukasemaje basi? Kwamba ni nyakati ambazo wakati mwingine Mungu anatamani sisi aachilie kwetu mambo makubwa. Wewe labda unasoma huko sekondari, wakati ambapo sisi na mchungaji atasimama kuambie kwamba Bwana tunatarajia tunapoombea hapa form 4 wakafanya mitihani yao wafaulu, maombi yanayomwagika madhabahuni, kwamba wakatokea maprofesa, wakatokea madaktari, wakatokea watu wakubwa wakafaulu kwenye mitihani yao. Lakini yule anayeombewa sasa anachokimwaza moyoni kwamba hata moko nimefeli, sijui kama hapa nitapita. Hata akiangalia aliyeko chuo naye anasema kozi zenyewe hazijakaa sawa, hivi mtihani wa mwisho kweli nitafika kweli? Yeye mbele anaiona supplementary, na huyo form 4 anajiona kufeli. Yaani hakuna kule kuchukua kujiona kwamba unaweza kwa sababu tu ya nguvu ya neno la msalaba. Tunashindwa kujiamini, tunajiona hatufai, tunajishusha thamani, hatuitumii sawasawa ile nguvu ya msalaba. Bwana asifiwe. Yaani laiti tungeitumia alafu uzuri wake huwa haishi, tusingekuwa hivi tulivyo. Amen. Tumekuwa mbali sana ya hapa tulipo. Na wakati mwingine Mungu anatamani tumiliki mambo makubwa. Anakupeleka mahali kuna ardhi nzuri sana, lakini wewe kwa sababu unajisahau kwamba uko mikononi mwa Mungu, na Mungu anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake na kuta zetu ziko mbele zake daima. Unapelekwa mahali hapo unasema eneo hili kwanza sio zuri sana, unaangalia waliokuzunguka, limezungukwa na watu ambao hawana imani, hapa hamna kanisa, au watu wenyewe wanga wanga, wachawi wachawi tu. Mimi sitaki kuja kugombana hapa na wachawi. Nataka mahali kwenye amani na utulivu kuliko pale. Lakini kumbe Mungu amekuona kwa nuru ulionayo, wewe ndio kupeleka nuru mahali pale. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunajiona kwamba hatuwezi na hatufai. Na wakati mwingine Mungu anakutamani wewe uweze kujenga ghorofa. Ndoto ya ghorofa iko kwenye maisha yako, lakini wewe unajiona, unaangalia mshahara wako, unaiangalia biashara, unajiangalia umri ulionao, unajikatia tamaa. Unasema ghorofa la nini bwana? Mimi siniishi tu hivi hivi, mimi siniishie tu hapa hapa. Kwanza mshahara wangu hauniruhusu, kwanza biashara yangu wala haizalishi kivile. Unaangalia wanaokutegemea ni wengi, hela inakwisha kabla ya mwisho wa mwezi. Yaani unaangalia, yaani hela yenyewe iliyoko haikufikishi na huoni mpenyo wowote ule, hata kama una wazo la biashara huoni mtaji. Kwa hiyo unaliona sasa hata hii ndoto inayokuja kama vile imepoteza mwelekeo. Hii ni ndoto ya mtu mwingine, hii ghorofa hainihusu, plado hii sio yangu, plado hii mimi hainifai. Yaani vitu vyote una punch, una punch. Sasa tunaweza tukamshangaa sana.
Tukamshangaa Yeremia ilikuwaje, lakini bado kuna maeneo hata sisi leo Mungu hatuelewi. Bwana asifiwe. Mwingine akijiangalia na umri umeshamsogea kama wa kwangu, anaanza kusema kwanza sasa najenga ghorofa ni hapa pananitosha, pananifaa. Mimi mwenyewe nimezeeka, lakini bado mwenzio najenga ghorofa. Mchungaji, najenga ghorofa Kibada Kigamboni. Bwana asifiwe. Na nilipata kirahisi tu. Yaani cha msingi nilitengeneza shauku. Nikatamani siku moja nikae ghorofani. Nikamwambia mume wangu natamani mimi kukaa ghorofani. Akasema kwa nini unapenda kukaa ghorofani? Nikasema nataka tu siku moja niishi naangalia wanaopita chini. Sababu haina kilo, lakini unajua ukiwa mbele za Mungu unasema chochote. Bwana asifiwe. Jana Mungu anatupa haja za mioyo yetu. Kufumba na kufumbua, nikapata kiwanja kwa bei nzuri mno. Huwezi kuamini. Kiwanja cha low density kwa 320,000 utaitoa wapi? Yaani hati nimeletewa nyumbani, faili hapa, kiwanja hiki hapa. Mimi nikatoa 360,000 nikaibeki, basi nikakabidhiwa ni kiwanja halali. Yaani vitu vya serikali vya hizo ndio bei za kiserikali. Ukitaka za kurushwa za kugongwa milioni kadhaa tafuta. Wenzio za Bwana hapo kutengeneza, Bwana anatengeneza connection. Bwana asifiwe. Nina shemeji yangu bwana, yeye alikuwa ni mkurugenzi huko ardhi. Wao wakawa wamepewa viwanja tu ardhi. Unajua watu wanapewa upendeleo, eh? Yaani favors kwa ya maeneo fulani. Sasa kuna wakati fulani mtoto wake akavunjika mguu bwana. Alipovunjika mguu nikamwambia shemeji, usipate shida, mtoto nipe mimi, niko Muhimbili, nitamsaidia. Kuendelea na ratiba zako. Kwa hiyo nikamchukua mtoto wa shemeji yangu nikaishi naye. Nikasema utoke hapo kwangu mpaka unatembea. Bwana asifiwe. Nitakupa chakula, nitakusaidia, nitakupeleka kliniki, kila kitu huko mikono salama. Akasema haya. Na uzuri yule mtoto jina lake linafanana na mwanangu wa mwisho. Nikasema pacha umekuja hapo, umefika mahali sahihi. Kwa hiyo kuna muombea huku nampeleka hospitali, kumbe baba mtu kule haamini kinachoendelea. Siku ya siku kule ofisini tumekabidhiwa kiwanja, shemeji mimi nirudishie tu ya kufungulia faili 360,000. Hii kiwanja chukua tu leo, chukua tu leo. Yaani nimeletewa kiurahisi kiasi hichi. Bwana asifiwe. Yaani na pia wanakuja kuangalia eneo lenyewe Kibada. Hivi jamani, nani anakufahamu Kigamboni? Yaani yale maeneo yenyewe wanaokaa wakurugenzi. Na mimi mkurugenzi, nipige makofi basi. Yale maeneo yenyewe na mimi nikachomekwa hapo hapo. Bwana asifiwe. Yaani sijui nikwambie, yaani connection za kimungu bwana, yaani ziko very divine. Yaani una connect, yaani Mungu anakupeleka mahali mpaka unageuka unasema hivi ni mimi, ni mtu mwingine. Kwa nikapata kiurahisi namna hii. Hasa tukianza kuangalia mishahara, hatuna uwezo wa kujenga magorofa wala kununua kiwanja, ndio nako kwenda. Na ukianza kuangalia akili zako ni kama vile zimefika mahali zimestaka, lakini kuna akili za moyoni ambazo Mungu huwa anaachilia. Wakati wa ujenzi wa hekalu, Mungu anasema katika Kutoka nadhani 30 na 33, anasema nimekupa fulani na fulani, hapo nimeweka ndani yao akili za moyoni za kuweza kukata mawe ya samawi na kutengeneza hivyo na hivyo na hivyo. Yaani kuna watu wengine Mungu akiwataka na wajaza akili wakafanya kazi, lakini sisi tukianza kupima akili zinabaki hizi hizi zetu za kuzaliwa za ukoo, ukoo uliofelifeli ulioshindwa shindwa, haujatoa hata profesa ukoo. Kuna wakati mimi tulikuwa tunafanya tathmini kwenye ukoo wangu na binamu yangu, akaniambia hivi ukoo una madaktari? Tukaona wapo. Akasema haiwezekani, tuwashinde, tusome tuwe maprofesa. Haya, si nitaweza, ndio hivyo. Haya, huyo ni nani? Ni Musa. Bwana asifiwe. Mtu wa pili yeye ni Yeremia. Yeremia bwana naye akaja na mambo mengine mazuri, akaiona hafai, lakini Mungu akamwona anafaa. Huyu ilikuwaje? Maneno ya Mungu yanasema katika Yeremia 1:4-6, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Yeremia huyo, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema maana ni mtoto. Huyo alikuwa ni Yeremia. Yaani Mungu amejieleza vizuri mno, ameshuka na upako wake mzima toka juu, anamwambia sikiliza Yeremia. Anamwona kwamba Yeremia ni mtoto na anamwona hajui kusema vizuri, lakini anamwambiaje kwamba kabla sijakuumba hivyo ulivyo mtoto na Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba kuna nyakati ambazo Mungu anatamani atutumie kwa viwango vya juu mno, kwa sababu anajua nuru imekuja kwetu, lakini sisi tunajiona kama vile hatuwezi, kama vile hata mimi sitoshi. Kwanza sana umri mwingi katika wokovu. Mbona walio na miaka 30 ndani ya wokovu wapo hapo kanisani wametulia, wanapiga pambio kistaarabu. Mimi ninachomokea wapi hapa? Mungu waache hao wao kwanza, afu mimi baadaye. Mbona mimi ni kijana kwanza hata sijaoa? Vijana tupo. Mimi nije kuwa mtu fulani, mimi sijaoa, bado napambana na maisha yangu mwenyewe, bado sijajiweka sawa, jambo hili mimi siliwezi. Hapana. Mungu akamtia moyo Yeremia pale, ndio utasoma vizuri. Baadaye anaanza kuulizwa anachokiona, mambo yakaenda, baadaye anakaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengine ambao nao wataka kuvunjika moyo kama mimi na wewe leo, na Mungu anatamani tutie nguvu. Mtasoma katika Hesabu 13 pale, wale wapelelezi. Wakati Musa ametumwa wapelelezi kwenda kupeleleza nchi ile ya kwenda kuimiliki, walikwenda wapelelezi wengi sana. Walio wengi wakarudi na zile taarifa ngumu ambazo zinaonyesha kwamba hawawezi. Lakini watu wawili tu, Joshua na Caleb mwana wa Nuni, wao wakaleta taarifa nzuri kwamba ule mji ni wetu. Lakini wale watu wengine walisemaje? Walisema kwamba tumejiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Yaani wanafika wakati wanajidharau, hapo wanamwambia na adui ndivyo alivyomuona amejidharau. Yaani kuna wakati mwingine unajidharau kiasi kwamba unapeleka reflection mpaka kwa adui. Adui naye akuone wewe ufai. Wakati mwingine adui hata hajakuona ufai. Wewe unakuwa dhaifu kiasi hicho mpaka yaani mazingira yote yanakukamata, unajiona kwamba hata wengine ndivyo wanavyokuona, kumbe sivyo. Bwana sifiwe. Lakini hata kama ndivyo, lakini bado Mungu wa mbinguni hatuoni hivyo kama adui wala sisi tunavyojiona. Anatuona tunafaa na ni watu sahihi, na kwa nuru hii lazima tuangaze. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine katika Biblia alijiona hafai, lakini baadaye, labda hapo sijamalizia kitu kidogo hapo kwa hao wapelelezi na akina Joshua. Baada ya akina Joshua kuleta taarifa nzuri, Hesabu ya 13 hapo mbele, maandiko yanasema kwamba watu wakawainukia wakataka kuwapiga mawe wawaue, kwamba sisi tulio wengi tumeona hali ni ngumu, kwamba kuna majitu marefu, kuna watu sijui sisi tumejiona kama mapanzi, nyinyi mnasema ile nchi ni yetu na inafaa kwenda kuikalia. Wakatamani wainue mawe wawatupie akina Joshua na Caleb. Kilichotokea, maandiko yanasema utukufu wa Bwana ukashuka. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunapata connection na neno letu, andiko letu, kwamba utukufu wa Mungu ukishuka unaweza ukakutetea mwenyewe katika mazingira ambayo hukuwahi kuwaza. Anafika mahali Mungu anakasirika, anamwambiaje Musa? Basi mimi naomba niwaue hawa watu wote, nikubakize wewe na nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini Musa kwa sababu ya ule mzigo na yeye kwamba nuru imekaa sawa sawa ndani yake, anatoa challenge, anamwambia Mungu, hapana, hivi ukiwaua utaelewekaje kwamba umetutoa bure gharama yote, leo tuje tuishie hapa? Bwana asifiwe. Yaani kuna wakati mwingine ukipeleka hoja kwa Mungu akikuona uko vizuri, yaani mwenyewe anasema hapana, lazima niungane na wewe. Sasa tunatamani kwa nuru hii ambayo inashuka mwaka huu kwetu sisi, tufike mahali tunaweza tukakaa kikao na Mungu tukajadiliana naye mambo, tukamwambia Mungu, hapana, hili natamani liwe hivi Bwana, kwa sababu Mungu kwetu sisi ni rafiki ati. Amen. Mungu kwetu sisi makubwa ni kuimba kweli kama kushoto kidogo. Nani tuimbie? Yesu. Haya, maliza basi. Mama Zawadi, njoo jirani yangu. Njoo, njoo uimbe hiyo chorus. Yesu kwetu ni rafiki. Afu nitakwambia kitu. Kimbia, wewe Mnyaru vipi? Nimekuona unaimba hapa, na maana unajua kuimba. Tuimbie Yesu kwetu ni rafiki. Ah, ndio kina Debora na Baraka. Debora naambiwa yeye nadhani naenda na wewe. Lakini bado uliitwa unabaki wewe.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba
Na ndio maana nimetamani waniimbie. Mungu awabariki. Nilipata shida mimi, nilipata shida ya huu mkono. Nilikuwa nimekatwa mkono na majambazi. Kwa mkono wangu ukawa umeleta shida. Na huyo kaka umeamka. Unaogopa majambazi nyinyi? Siku moja bwana, mimi niliambiwa nyumbani kwangu hakuna majambazi. Sasa katika zile purukushani na majambazi, mkono wangu ukakatwa. Una alama nyingi sana huku, una vyuma tu vimebeba. Sasa mkono ulipokuwa umekatwa, baadaye sasa majambazi wameniacha kidogo, wanaenda hivi mbele. Nilipotaka nitoke nijifiche, nashangaa mkono unabaki chini. Nikamwambia huyu jambazi, umenikata mkono. Yaani sikuelewa, unajua kinachoendelea. Nikasema haiwezekani. Nikabeba mkono wangu nikaweka mgongoni, nikaufunga na shuka. Nimekaa, mapambano yameendelea. Tumetoka tumefika Muhimbili. Fika Muhimbili, naambia daktari, cha kwanza nataka mkono wangu. Leo mtaona kama mmesomea Tanzania au China. Nataka mkono. Wakinifungua hivi nguo wanakutana na mifupa. Naambia mamgaya mkono haupo. Naambia mkono nilibeba. Wanasema dereva kimbia nyumbani mmeacha mkono. Mimi naambia mkono upo. Tukabishana pale, yani kama unaona kama hadithi. Sasa huyo ndio Yesu kwetu ni rafiki anakuja. Sasa wakati mkono ule sasa siuoni na wananiambia hapo, mimi nakumbuka niliuchukua. Kwa sababu nakumbuka niliubeba haraka haraka. Sasa baadaye wakasema nimetapakaa damu mwili mzima. Hii pua iliondolewa haikuwepo na makovu mengi tu ya mapanga. Huku kichwani nimetoboa matundu kama 6 7 hivi. Ya panga lile kwa nyuma walikuwa wananitoboa hivi. Wananichimba chimba kichwani. Sasa nimechimbwa, damu zimemwagika, nimefika Muhimbili na HB 2. Yaani kwamba nimekaribia sasa kufa naondoka. Lakini nikawa naangalia juu nasema malaika hivi akija atatengeneza mkono kwanza tuondoke au tunafanyaje? Niangalia juu najua atatokea juu. Hakutokea mpaka leo. Sasa nasema kitu kimoja, baada ya pale mkono wangu nikalazwa Muhimbili siku za kutosha. Baadaye nimekuja kutoka, mkono umeweza kurudishiwa mahali pake. Pua imeweza kurudishiwa, ina sense kama kawaida. Lakini ikatokea mkono umeparalyze. Kwa sababu ulishakatika, umerudishwa, umeungwa na vyuma, wameunganisha kwenye bone marrow, wamerudisha vyuma, wameweka hizo signal, wamerudishia. Lakini hauna mawasiliano. Huwa ulikuwa uko huko, utakuwa unatembea na ile arm sling. Kwa mkono unajiendea, nisiposhika yaani unakuwa umenipiga huku, una mkono wangu, narudisha, nasonga mbele. Yaani wakubariki unayecheka, nasikia tunamcheka adui, si ndio? Yaani wala usione cheka, nakupenda. Na kwa sababu nilikuwa nacheka, nilikuwa najicheka. Sasa tumefika mahali usiku sasa mimi nikawa kila usiku nikiamka, yaani kuomba haviombeki, nawaza mkono wangu itakuwaje? Siku moja nimeamka usiku mimi nikawa nimeubeba mkono. Nikawa naamka kila siku na unyanyua. Naambia Yesu, hapa ndo tulipofika. Yaani unajua nilikuwa simuelewi, naambia hapa ndo tulipofika. Naangalia juu, siwezi kuomba, nalia nalala. Nikafanya hivyo kama wiki 3 4 hivi. Yaani kila siku sina maneno, namwambia Mungu hapa ndo tulipofika. Si kama mnanielewa. Yesu kwetu ni rafiki. Siku ya siku, siku moja usiku nimeamka tena nimuulize, aniambie kama hapa ndo tulipofika. Nasema kwa hiyo maiki sishiki tena. Kwa hiyo nitahubirije mkono mmoja hivi? Yaani kama najipractice mwenyewe nyumbani ukiniona unacheka. Naona haiwezekani. Nikasema sasa hii Wanyakyusa wanasema mbombo kafu. Siku nyingine naamka usiku, niubebe mkono nimwambie Yesu hapa ndo tulipofika. Ha? Nikasahau kuusupport ule mkono, nikashangaa umeinuka wenyewe. Nikashtuka, mbona mkono leo umeenda juu wenyewe peke yake? Nikafanya hivi, nikaona vidole vina function, una akili. Niliogopa, nikachukua kitenge nikafunga, nikauficha, nikaulalia. Yaani sitaki kusikia habari za huo mkono. Naogopa kilichotokea. Si kama tuko pamoja. Nikakaa siku 3 sijafungua mkono, naogopa. Yaani hata kuujaribu ndo ni, yaani kama ndo kosa. Sasa hata nikioga naungana hivyo hivyo. Yaani sitaki kujua kama unafanya kazi au haufanyi kazi. Siku ya 3 nikasema hapana, leo usiku tena. Kamtazama mganga kalala, nikasema ngoja niujaribu ule mkono. Nikaufungua na upeleka hivi unakwenda. Nafanya hivi unafanya kazi. Nafanya hivi unakwenda kokote, ukapona mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa nini nimekwambia hivi? Nimekwambia kwa sababu yani kuna nyakati ambazo tunatakiwa tuongee na Mungu. Nuru ikishuka, yani mawasiliano sisi na Mungu yani yako tu. Amina. Yani unamwambia, unapeleka hoja.
Na discuss, Anarudisha majibu, unamuuliza, yani ndio hapa. Akakaa naye akaona wala sio penyewe, akaona kuna hatua nyingine mbele ya kufanya. Ndio maana mkono wangu mzima mpaka leo. Amina. Una shida ndogo sana, ukifuatilia utaigundua, lakini toka nifike uijua. Amen. Haya, naomba niende haraka. Sababu ya pili, hiyo ya kwanza ilikuwa ni kujiona hufai, lakini ya pili ambayo natamani tuiangalie, wakati mwingine huwa inakuwa ni mazingira yanayotuzunguka. Unaangalia elimu yako, unaangalia umri wako, historia yako na jamaa zako, unajiona kwamba hautaangaza vile ilivyokusudiwa. Sasa natamani nikutie moyo mchana wa leo. Haupaswi, wakati Mungu anaachilia nuru kwangu na kwako, huna haja ya kuangalia ukoo wako umekaaje, elimu yako ni aina gani, yaani wala ukoo wako ulipitia mambo gani na majaribu gani. Ni kwamba Mungu anaposhuka anaanza na mmoja na historia na nini. Amen. Yaani historia nyuma inakuwa imepita, Mungu akishusha ameshusha. Tunachelewa sana na tuko nyuma ya nyakati kwa sababu ya kuangalia nyuma kwamba hivi itakuwaje, hivi nitaweza kweli? Yaani unaanza kujiangalia kwamba hivi inawezekana? Sio mimi. Uko wenyewe kwa elimu gani? Kwa cheo kipi? Kwa biashara hii? Yaani unajijaji mwenyewe, unakuwa hakimu wa maisha yako mwenyewe, kitu ambacho Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Atamani Mungu neno likija tuliamini kama lilivyo tuweze kulitendea kazi. Lakini kitu kingine ambacho kinatufanya tushindwe kuangaza ni dhambi, kiburi na ubinafsi. Hivi vitu vitatu